Mana yaramwakuye.
Imana yamwakuye aretse gusaza mbese mrefu.
Sore bambi. None kimaze gihe ki?
Abashaje ni amaze icyumweru.
Ubwo burwayi bwaje nyuma, ubwo yarihanganaga akaba yafata n'agakoni agatambura akagenda. Ubwo ngubwo ubwo burwayi bwaje nyuma, ubwo nagiye kubona arambwira ati nyamara ndi kumva nenda gusandara. Ndamubwira wenda gusandara ngwi, akimara kubimbwira gutyo pe umutima gurahise guracika. Inda yari igeze nk'iriya yarahishirije, ubwo byabaye ngombwa ko bavuga ati ntabwo yarara, abaye araye agasandarira mu nzu n'ibindi bibazo. Bahita bakora iki? Bahita barara bamuhambye, yapfuye ku munsi wa gatanu, banarara bamuzitse.
Habari.
Mzuri.
Muko mzuri?
Finisha kwa kilema.
Habari ya ukilema mkono.
Mkono na hii mguru. Gari nigongaga.
Gari likugongaga?
Kinapunguka maanake kilikuwa ni kutoka tu hapa ni maanake tumbo ndio kinanituma kusa kunisaidia. Hapa niko na kutambara tu saa mtoto.
Mamako yuko wapi?
Mama alienda kwa masomo.
Na babako?
Babangu ashakufa.
Wenjo wa kwanza au uko na bakubwa?
Mimi ndio wa kwanza.
Uko na baloko ngapi?
Wawili.
Kwa majina wananiita Merveille Kalume Grace, niko mkaaji wa hapa Bukere, mimi natumika na City Cobra, mimi natumika na Gold Heart. Nilikuwa napenda tu niwajulishe watu wenye moyo mwema wenye Mungu ashawajalia kwenda nchi ya tatu. Gold Heart ni project ya kila mtu mwenye moyo mwema mwenye anajisikia kupana hata $1, $5. Ya tulikuwa na balika nye wote kwa jumla ku join group yetu ya Gold Heart, kwa sababu watu wenye wanahitaji msaada ni wengi, na msaada yenye tuko nayo kwa saa hii tunajikazakaza tu meingali chini kidogo. Njo mara tatu hii tunagabula. Ya mara kwanza tuligabula mwezi wa pili, yengine tuligabula hii mwezi tena tunagabula. Mara kwanza tuligabula matela, sukari, bunga, manguo, biato. Hii tu tumegabula bunga, sabuni na maragi. Na nilikuwa napenda niulize watu wa Gold Heart benye biko nchi ya tatu, mbona msaada inazidi kushuka na watu wenye wanahitaji msaada yenu ni ba mingi, na watu wenye wangali nahitaji ile msaada yenu kabisa ni ba mingi sana. Na nilikuwa napenda nijulishe wengine wenye hawayakuwa mu Gold Heart, kama unataka kujoin Gold Heart unaweza tafuta Sharifu Musichoke au unaingia ku email ya City Cobra TV. Gold Heart iko fasi yote, iko Amerika, iko Norvege, iko Sweden, iko fasi yote. Na nilikuwa napenda nishukuru watu wa Gold Heart wenye walijitolea. Msivunjike moyo, muzidi kutusaidia, muzidi kutukumbuka. Kwa mfano nakuta saa zingine tunaenda saidia mtu, saa tunamtembelea, saa tunapenda tumuletee ile msaada, tunakuta ashakufa. Mara pili yote tuko nakuta watu wetu tunapenda tusaidie bashakufa. Tulikuwa napenda tuwashukuru kabisa kwa kila kitu kenye munaendelea kutufanyia na muzidi kutufanyia. Mungu aendelee kuwabariki. Sarah the Boss Lady, Sharifu, Mungu aendelee kuwabariki na wengine wote wa Gold Heart. Mungu awabariki.
Ibyo ngibyo no bivuga kuko umuturanyi wanjye agifatwa ndabizi, yavunitse avunitse aza mu rwariro, avuye mu rwariro baramuvura,
Mimi naweza viongea juu ni jirani yangu. Wakati alianza gonjwa mimi najua alivunjika, bakamubeba kwa hospitali banamutunza, lakini analudia me hakuponaka mzuri. Juu na chakula ilikuwa inamshindaka, alikuwa anakula kisha nyuma na itapika chakula inamshinda.
araryamye wapi yabuze amahoro. Nanje naje none naje mpakaza nanje nagize indwara rero rukomeze ntariko nsanzwe mbunza kuvuga bimungambi bikomeye.
Na mimi sikukuwaka, nilikuwa nishaenda tafutisha, lakini wakati nilirudiaka njo nikakuta habari ya kusema ashafariki.
None mama, amakuru yawe?
Amakuru yanjye ni makeya, kuko nari mfite umuntu, nari mfite umugabo, mbo akimara kuvunika njya kumubaho foti, nari mfite inda y'uyu mwana, njya kumubaho baramuvura, ngeze ino tutashye, njya kumureba ariko ntabwo yashoboraga kuva mu nzu,
Habari zako mama? Habari zangu ni mubaya juu nilikuwa na bwana yangu, wakati alivunjikaka nilienda kumtunzisha 40, nilikuwa na tumbo ya huyu mtoto kisha walimutunza lakini hakupona mzuri.
njya kumara mupakira mu ndamugenderagaho, ariko
Kisha njo tukarudia kutoka 40 tukakuya huku, njo nikaenda mlombea msaada kule Bujuburi, nikapata mabeki zenye atakuwa naweza tembelea yako, lakini magonjwa yake hayo ilikuya nyuma juu yeye alikuwa anaweza tembelea kubeki yake wala fimbo, lakini ile magonjwa yengine wakati likuyaka alianzaka kuwa anakula kitu anakitapika, anakunya bui anatapika. So tulimutunzisha vikakatala, balimpatia madawa za kupunguza maumivu. Kwa juu wakati alianza gonjwa alikuwa anakula kitu na anatapika,
amaguru rwose arabyimba, akajya abyimba, akajya yumva biri kubyimba, yumva biri kubyimba,
jo miguli kavimba, vikakuwa napanda na nianzia ku migulu, migulu na vimba ikapanda mpaka kutumbu, tumbu nayo ikaanza vimba.
Nibwo nyine yagiye ku muti, babatekerereza uko bimeze, ukuntu uko yafashwe, bamuhereza ibinini byo kugira ngo abyimbuke,
Kwa mganga walimpatia dawa ya makomplema, lakini hazikupunguza kitu.
ananirwa gusubirayo. Ubwo rero aba aho ngaho, kuva mu nzu, navaga mu nzu nteruye, sinavaga aha ngaha, sinagira
Kutoka munyumba alikuwa anatokea munyumba na mimi na munyangula juu hakukuwa naweza tena tembea. Nilikuwa na mie nishagonda juu yake, juu sikukuwa naweza mtoka pembeni niende fasi yoyote. Kutoka munyumba alikuwa anatoka na anatembelesha kiuno juu hakukuwa naweza tembea, na mie kumunyangula bikanishinda juu sina nguvu. Tukaishi vile, ikafika wakati sasa na kutoka nje bikamushinda, akabakia munyumba. So wakati nilikuwa naenda leta mai, nikaacha mlango mimi nafunga juu kusikue mtu yoyote anaingia munyumba. Wakati mimi narudia mimi naongea naye, lakini kuongea na hana upumuzi ya kuongea. Wakati mimi nampatia kachakula mara moya na anakatapika, lakini ku dakika ya mwisho njo niliona aliniuliza, aliniambia anasikia anatapasuka. Nikamuuliza unatapasuka? Wakati anamaliza niambia vile, lo ikasimama. So alikufaka na tumbo isha vimba sana, batu wakaniambia hawezi hatuwezi mulalisha munyumba juu anaweza pasuka tena, vikalikuwa probleme ingine.
abaye araye agasandarira mu nzu n'ibindi bibazo. Bahita bakora iki?
Ndio maana sasa ile siku yenyewe anakufa njo na siku balimuzika hako.
Bahita barara bamuhambye, yapfuye ku munsi wa gatanu, banarara bamuzitse. Utwana twonsigiye tubiri ko nadafite n'uko najya kuduhahira, ko nta mbaraga mfite najya mu bataka, mbayeho ku bw'Imana tu. Abageze hano ni ukuza kumfariziya tu, nta kintu cyo buno baravuga ati hanze buno hameze nabi, nta kintu ko baje kuza kunsura tu, kuza kunkomeza, ariko nta kintu cyo bagize ute, bazanye akantu gatoya tu, ababyeyi bazanye nk'agapfukire,
Nta gitongore na kimwe kintu gisize.
ntacyo nta cyari cyagera hano, ubwo wenda bamwe ntibabimenye.
Wowe se ntabwo wigeze basigira aho ujya kuvuga Bujuburi?
Ntabwo nari najyayo, ese izo mbaraga zo kujya Bujuburi ku maguru nazibona?
Shira mu nzu yewe mwana.
Tate,
Nakwenda
jambo jambo tena tate. Habari?
mzuri.
Muko mzuri?
Finisha kwa kilema.
Habari ya ukilema mkono.
Mkono na imogoro. Gari nigongaga.
Gari likugonga.
Gari likugongaga? Ilikugongaga noko mbaro.
Na tuko tunaenda komire kukanisa.
Na muko nenda Rokomire kukanisa? Kumaombi.
Tuko tunaenda tu munani ya Yesu.
Ile wakati nye balitokaga Bukere na Mugulu wanatembea kwenda paka Rokomire.
Na muguru kwenda ku
Na waliendaga kwenda kuona maneno ya Mungu.
niendaka. Ndio.
Mlibebaga Bikira Maria, Yesu na msalaba.
Ndio Yesu. Na msalaba. Joni gari kanigonga na muguru.
Bakakugonga pole pole sana na mgulu.
Sitokaje hapa.
Sasa pole pole, manake huku napata dawa pole pole, biko nakukamata ama huku nafanyisa dawa gani?
Hakuna dawa. Balinyoroshaga tu kisha vikishindikana.
Na dawa ya kisenzi.
Baritiaga kunani pomade kule kwenye nigonjewaka basi. Kwenda kunani kukanisa, kunani ku hospitali pakakatala nitunza nikirudia. Kune bujuburi. Nirago mara pili kwa bakakatala nitunza njo nikirudia hapo.
Tulikuwa tuye gisi ulipataga hii shida.
Muri yoga.
Hatukujuaga. Wewe ulikuwa kuna watu wenye uliambiaga kwa kweli?
Ni mama mumanja alifika hapa akasema mbabukire batakuwa kuni.
Akakwambia babukere batakuya kukuona.
Maile juma tinyi imeisha.
Sasa sie tulikuwa tunakuya kukuona. Unakumbuka kwa muda yenye tulikufikaga hapa kwako? Iko hao mwenye unakumbuka hapa msie? Unatukumbuka lakini?
Nilikumbuka ginzi mulifikaga na musika mumoye.
Aha. Ule msie.
Mukasema se mtarudia mwezi ya ine. Sinjo ginzi mnaambiaga.
Njogi tulikwambiaga. Aha. Sasa gisi tulikwambia tutarudia, njo tulikuwa tunarudia kukuona na kwanza polepole na shida yenye ulipataga.
Ndiyo tangu ile siku tate sitoka jiona. Ni kutoka mnyumba na niko na tambala. Mnafanya vizuri. Hapa mimi natoka hapa ni kutambala. Ni kutambala na miguu.
Ni manake ile njo kidogo yenye tulikuwa tunakuya naye
Tambala. Mungu awabariki sana.
tuliona pahali hapo.
Mubarikiwe sana sana sana.
Ndio.
Mungu awasaidie kuwa mnasaidia aba tate hivi mkaka Mungu awasaidie mupate ile juhudi ya kuwa mnasaidia.
Ndio. Ndio. Jambo tena mama.
Jambo sana.
Habari ya masiku.
Iko bien.
Hapa tuko mtoto yuko namna gani?
Mtoto yuko je?
Iko bien.
Kisha mzazi kwa papa.
Papa. Papa haiko.
Uko hapa wewe peke?
Ndiyo.
Papa anaenda kwa kazi.
Anaenda kwa mganga.
Anaenda kwa mganga kutafuta dawa ya watoto.
Ndiyo. Alishagonjwa.
Mtoto anagonjwa.
Yeye.
Hapana, bwana alishagonjwa.
Bwana njoo anagonjwa.
Ndiyo. Asante, tunashukuru.
Ndiyo. Na weye.
Asante.
Ndiyo. Sema ushukuru unaambia wanani wenye unaambia namna gani kwa watu wenye wanakusaidia msaada ile kidogo?
Mimi nawaambia Mungu Ashukuru.
Vuga mu Kinyarwanda.
Ndi kubabwira ngo Imana ibahe umugisha kuko baduhaye icyo kurya kandi ntacyo twari dufite. Barakoze cyane.
Mungu ababariki.
Mungu ababariki.
Abongezee.
Arudishe pale banatosha.
Okay. Pale ni mzuri.
Ndiyo.
Ate jambo tena.
Jambo sana papa.
Habari ya masiku?
Mzuri kidogo.
Hali ya hewa kuna kuendeka?
Wapi?
Tate iko venye bako banakuya kukuona. Iko venye unayua hapa mwaba.
Siwakumbuke, habakuniambia kama jina, lakini niko nawaona tu kama ni walinionaka.
Sasa iko hao venye ulikutana naga nabo njo balikuwa banarudia kukuona.
Ni karibu.
Ndio. Hivi ni vitu venye balikuwa bana kuya kukuona siku mingi pale ya kusema nti bapotelie kule na habana venye banakuya kukuona, haujue balipoteleaga wapi. Bakasema hapana, inafaa banakuya banakuona au na kitu kidogo yenye biko naye ulio kupotea, njo banakuya na hivi vitu.
Mungu awabariki sana, Mungu awazidishie kazi yenyu. Asante sana kabisa.
Ndio. Waliona kupotea wanasema hapana, acha bakuye bakuone. Sasa mkade, kutokelana na vitu venye unapata ni nini njo yenye unaweza unapatia, unaweza unazungumzia ku gisi unaona?
Ado. Basi maisha mubaya, uko naona ginzi hali yangu yenye niko nayo, ona nyumba inatanguka, manake na chumvi niko nakosa chumvi, sina cha kukula hapa. Kwanza mnanisaidia sana. Shu nilikuwa kata roho juu ya kukosa ginzi.
Ndio. Haya.